Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu zangu katika imani, na tunarudi tena katika masomo yetu. Ni Dr. Kapilima, ni mtaalamu wa tiba za asili Tanzania, Dar es Salaam. Leo nimewaleteni fursa ya kuweza kufahamu dawa tatu ambazo zina kazi kubwa sana katika matumizi, hasa katika mambo ya nyota, biashara na kadhalika. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, leo nimetumia simu kutokana na mpiga picha wangu amesafiri kikazi ya kwenda kushuti filamu Mkuranga huko. Kwa hiyo nimeona nikae kimya bila kuwaleteni masomo, nikaona haipendezi. Kwa hiyo nikaona niendelee kuwaleteni masomo. Napatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto mwisho wa rami, ofisi zetu ziliko, lakini Gongo la Mboto mwisho duka letu la dawa ndiko ziliko. Unaweza ukanicheki WhatsApp 0653868559, 0653868559, 0763220257, 0763220257. Pia na unaweza kusubscribe channel yangu hapo kwa masomo mengi mengi, kwa elimu nyingi nyingi. Leo kama unavyoona kuna mafungu ya dawa tatu. Hii tunayoiona hapa, hii inaitwa Kananamba. Dawa hii inaitwa Kananamba. Dawa hii ni nzuri sana kwa biashara, ni dawa ya Kisukuma ndugu zangu, inatoka Mwanza, na elimu hii mimi nilipewa na mama yangu wa Kisukuma, na ndiyo nikaweza kuisaka na kuipata. Jana ndio imeingia, nikaenda kuipokea Ubungo, na leo nimtwanga twanga, nimechekecha hapa, nimeiweka sawa. Lakini huu tunaoona hapa, huu ni dawa ambayo inaitwa Mosha Fedha. Huu sio Mosha Fedha wa Dar es Salaam. Ndio maana unakuta uko tofauti kabisa. Mosha Fedha wa Dar es Salaam ameshachakachua tayari. Huu ni Mosha Fedha ambao unatoka Kigoma. Ni dawa nzuri sana, nitafundisha matumizi yake. Na huu tunaoona hapa, huu ni Mwenda. Huu umetoka Morogoro, umeingia jana asubuhi, katoka Jumapili Morogoro, jana asubuhi ndio ameingia Dar es Salaam, na jana hiyo hiyo leo nikauanika na nikautwanga leo. Kwa hiyo hapa tayari kwa matumizi. Sasa nataka nitoe matumizi dawa hizi tatu zikichanganywa kwa pamoja, matumizi yake yakoje? Mwenda, Kananamba na Mosha Fedha. Ni dawa nzuri katika biashara, katika mapenzi, katika kazi, lakini kuondoa nuksi, kuondoa mabaraa, kufungua riziki. Tutambue kwamba mtoaji riziki ni Mungu, lakini wachawi na majini wana uwezo wa kufunga riziki ya mtu, ili mwelewe, kwa sababu wengine huwa wanabisha, wanakataa kwamba mchawi hana kitu hiko. Riziki inafungwa na mchawi. Mwenyezi Mungu riziki anaitoa, lakini mchawi ndio anakuwa anafunga riziki. Sasa dawa hizi tatu nimezileta hapo, ukazichanganya pamoja, Kananamba, Mosha Fedha na Mwenda, utatumia kuoga asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 kwa ajili ya kufungua kazi, riziki, biashara, lakini mvuto wa mapenzi. Lakini pia dawa hizi utatumia kuchoma kwa ajili ya kumvuta mtu aliye mbali, kuvuta mapenzi, kuongeza mapenzi, cheo kazini, dawa hizi hizi. Lakini dawa hizi hizi pia unaweza ukatumia kujipaka katika mafuta kwa ajili ya biashara. Lakini siri nyingine nzito ambayo ipo, wale wa dada zangu, sorry kama nitatumia lugha ya matusi, lakini dada zangu ambao wadangaji, wenyewe Kiswahili cha mjini wanaita wadangaji, au si hata mdangaji, kwamba uko nyumbani lakini mume anakuwa akupi riziki ile ipasavyo, basi dawa hizi tatu unazichanganya kwa pamoja, unaweka katika maji ya uvuguvugu, unakuwa unanawia pale katika sehemu yetu ya siri pale kwa mwanamke. Basi utapokwenda kukutana na mwanamume, hakika nakwambia hawezi akaondoka bila kukupa pesa yako. Na Mwenda, Kananamba pamoja na Mosha Fedha ni matumizi ya dawa hizi tatu. Zikikutana dawa hizi tatu ni kiboko ya matatizo, ni kiboko ya matatizo, ni dawa nzuri sana. Pia una uwezo wa kutumia kupuliza dawa hizi, ni nzuri, ni nzuri. Kwa hiyo unaweza kwenda kuzitafuta, lakini tujichunge. Wengine wanipigia simu, mbona sisi tunatumia majibu hatuyapati? Nimeshasema dawa za Dar es Salaam nyingi zinakuwa si nzuri, nyingi zinakuwa zimeongezewa dawa zingine, kwa sababu mfanyabiashara akiletewa dawa Kariakoo, mfano dawa kama hii ambayo mnaiona, Mimi mpaka inafika hapa imeshagharimu 70,000 hii dawa. Hii ndogo hivi imeshagharimu 70,000. Sasa mimi nitakuuziaje ili nirudishe 70,000 nipate na faida ya kuagiza tena dawa nyingine? Hizi ni dawa original kabisa. Tuchukulie mfano kama mwenda ule pale, umegharimu hela nyingi mpaka unafika. Kana namba yenyewe imegharimu hela nyingi mpaka kufika. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu, unapokwenda kuna nini dawa, basi kuwa makini, kwa sababu wengine si waaminifu. Dawa zangu mimi ni original original. Tumia halafu rudishie majibu. Tumia, rudisha majibu katika peji yangu hii. Komenti kama umetumia dawa yangu umekuta mafanikio gani. Ndio maana mimi naweka vitu wazi. Sawa eh? Tuko pamoja. Unaweza kunifollow Instagram Khalid Kapilima, Facebook Khalid Kapilima, au ukurasa Maarifa Yangu au Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima. Lakini unakaribishwa Gongo la Mboto mwisho wa lami ofisini kwetu kwa ajili ya tiba mbalimbali yanayokutatiza yanayohusiana na mambo ya asili. Basi unakaribishwa. Lakini Gongo la Mboto dukani kwetu unaweza ukafika kwa ajili ya manunuzi ya dawa. Kama ni mgeni basi naomba uweze kusubscribe channel yangu, kulike, comment na kushare. Lakini pia unaruhusiwa kwa maswali, kwa maoni na ushauri kuweza kutushauri. Unaweza kanitafuta kwa 0653 86 85 59, 0653 86 85 59, 0763 220 257, 0763 220 257. Hizi zinapatikana WhatsApp. Lakini unaweza kanitafuta kwa 0682 750 470, 0682 750 470. Hiyo inapatikana kawaida. Karibuni sana ofisini kwetu kwa tiba mbalimbali za maradhi yanayokusumbua. Tambua tuna dawa ya kisukari hapa, tuna dawa ya vidonda vya tumbo, tuna dawa ya presha, tuna dawa ya kusafisha mirija ya uzazi, tuna dawa nyingi nyingi. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa tiba zaidi. Niwatakieni siku njema, shukrani sana, tuwe wote, tuwe pamoja kwa namna moja ama nyingine. Asanteni sana.